Bwana, ni wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa wakiwa wameanza rasmi hamasa. Leo walikuwa maeneo ya Tandika hapa jijini Dar es Salaam. Tupo na wakili msomi, tuzungumze mawili matatu kuhusu klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mawakili, mambo yanaenda ndugu yangu?
Kwema kabisa. Mambo ni mazuri kabisa. Hapana shaka. Tanzania salama ya Mama Samia.
Sawa sawa. Bwana, leo tulikuwa kwenye hamasa. Semaji la CAF Ahmed Ally katamka rasmi kwamba Elie Mpanzu ataanza kutumika ndani ya ligi tarehe 15, lakini michuano ya kimataifa ni Januari. Vipi hapo? Mpokeaje kwanza hili?
Ya, ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda na sasa muda umewadia. Manake kama tarehe 15 atakuwa amepata ruksa ya kucheza, tarehe 18 inatakiwa tukamwangalie KMC Complex.
Naam, mna hamu kweli kweli wana Simba.
Kiukweli tulikuwa tunamsubiri, afu uzuri Fadlu amesema kwamba ni moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwao ni mtu sahihi, ni ongezeko ambalo tulikuwa tunalihitaji usiku na mchana na limefika. Sasa unaona kuna uzembe uzembe kidogo, kwa watu wanaenda kupewa changamoto pale. Elie Mpanzu ufundi kabisa huyu, anaenda kuthibitishia umma kwamba sasa rasmi anaanza kuvuja jasho kwa sababu ya jezi ya Simba. Yeah.
Wana Simba, wakili msomi nataka kufahamu, ulishawahi kumshuhudia ile Mpanzu before kuja Simba?
Hapana, nisiwe mnafiki. Sijawahi kumwangalia, ila nilimwangalia kupitia mitandao ya kijamii. Clip zake kidogo na nini, ni mnyama.
Anaweza?
Huyu mtu ana balaa. Kama ule unyama anaufanya YouTube, anaufanya kwenye vipande fulani, lakini mimi naamini vina ukweli kwa sababu Belgium majaribio sio swala la mchezo ujue.
Kwenda tu kwenye majaribio kwa
Alienda manake ndio maana sisi tulichelewa kumpata huyu, sababu alienda kule kwenye. Sasa wewe unategemea atakuwa mchezaji wa kawaida kawaida? Sio swala la mchezo mchezo. Kwa mabeki wajiandae. Hii ni homa nyingine imeingia kabisa, yani homa nyingine mpya kabisa imeingia.
Homa.
Kwa mabeki wajiandae tu. Elie Mpanzu yuko tayari na inawezekana asiwe yeye peke yake.
Nani mwingine bwana?
Mimi sijui, lakini inawezekana kabisa asiwe yeye peke yake kwenye dirisha hili. Tunaenda kuongeza mwamba mwingine, quality nyingine ya kuwatoa watu roho.
Tupe kodi bwana.
Hapana, mapema sana. Mapema sana. Sio Simba na mambo yake haikurupuki. Kwa hiyo unapomwona Elie Mpanzu anaenda kuondoka mtu, lakini anaingizwa yeye, lakini kuna ongezeko lingine na kuibia hii linaenda kufanyika pale. Ni unyama mwingine ambao haujawahi kutokea.
Bongo hapa hapa au kutoka nje?
Ni usajili ambao utatingisha kwenye dirisha hili. Hii ni balaa bongo hapa hapa. Ni usajili ambao haufai huu unaoenda kufanyika.
Hapa hapa. Tupe kodi bwana.
Hapana, mapema sana. Yaani hata tarehe 15 haijafika. Ngoja kwanza tarehe 15 dirisha liwe wazi, alafu nitakuja nitawaambia angalieni. Mbona vitu viko wazi sana? Anajua.
Ana balaa.
Pale sijui panakuaje pale mbele. Kwa sababu shida huku nyuma, basi unaona hata jinsi tunavyofungwa sasa hivi. Tunafungwa lakini kwa wastani mzuri. Lakini angalia wengine wanavyochezea. Si tunafungwa afu tunafunga. Na hatufungwi mara kwa mara. Hata ikitokea penalti tunajua sasa penalti inadakwa. Sio inachezwa.
Hamna wasiwasi.
Kuna penalti inachezwa alafu kuna penalti inadakwa. Sasa sisi sasa hivi swala la kucheza penalti sio story. Yaani inadakwa. Wewe unategemea tutakuwa na wasiwasi gani? Hakuna wasiwasi. Kiukweli tufurahi, tusubiri Elie Mpanzu anaingia, lakini wakati anaingia Elie Mpanzu tujiandae, kuna mabiliani mengi sana. Maana yake sasa hivi Simba ni mwendo wa mabiliani. Ndio maana sisi hata kwenye hamasa zetu tunakula tu biliani. Hatuli supu wala ubwabwa maji, biliani. Sijui unanielewa. Kwa hata hili linalokuja ni biliani. Wewe acha waendelee kujiokoteza okoteza. Si mlikuwa mnaambiwa kwamba mchezaji gani wa Simba anapata namba kwenye kikosi cha nani? Cha Yanga. Hilo swala sasa hivi bado lipo Tanzania, kwamba mchezaji wa Simba kupata namba kwenye kikosi cha Yanga hakuna anayepata namba, lipo? Kama tunamwacha Mkude wewe unakwanyua. Tunamwacha sijui na unakwanyua. Sasa hivi unajua anamtaka Jobe. Pa Omary Jobe anakuja Jangwani.
Young Africa.
Pa Omary Jobe. Sasa kama unamtaka Pa Omary Jobe, sio muona Israel akamkimbia Kapombe. Sasa hizi anakuja huku kwamba wanasema hili ni chaguo sahihi.
Hizi Patrick Mwenda.
Mwenda. Sikamkimbia.
Kapombe kakimbia mapambano, anakuja wanasema hili ni chaguo sahihi, kikosi cha kwanza utopoloni. Wewe unategemea hapa kuna timu hapa? Tuliwaambia na muda bado utaongea sana. Hawa mababu hawezi kukimbizana na vijana. Sasa kinatokea taratibu tu, kinatokea kwamba tayari rekodi imewekwa mpya. Maana msifumbe macho jamani, rekodi imewekwa mpya na rekodi iliyokuwepo klabu bingwa, mechi mbili bila ushindi bila goli. Ni yeye peke yake huyu mwendawazimu ndio aliweka rekodi hii. Mechi mbili hujafunga goli, hujapata pointi hata ya dawa, na mechi ya tatu inaenda hatoki hata na pointi moja.
Bwana na TP Mazembe alimpiga nje ndani huyu bwana.
Alimpiga. Mbona yeye anatamba, mimi kanifunga tano, amesahau zile nilizomfunga tano bila. Yeye kanifunga tano moja anatamba. Mimi nilimpiga tano bila. Hiyo hali achana nayo. TP Mazembe yule aliyemkanda uto 2-2. Kwa Mazembe pale kashindwa kupata hata goli la offside. Itakuwa wewe uto ulioshindwa kupiga hata shoot on target. Yaani wewe unacheza mechi. Unajua wakati msimu
Tupe.
unaanza, hawa jamaa wakikupangia kikosi unaweza ukakimbia au ukagongwa na gari.
Hawa jamaa.
Sijui unanielewa? Mbele hapo, hapo alikuwepo na we kuna mtu mmoja wewe anajiita sijui chuma cha Mjerumani, kumbe ni chuma cha pua. Alikuwa akikupangia kikosi cha uto. Wamemuongeza Dube. Nyuma yake kuna Chama, kuna Musonda, kuna Baleke, kuna Ziki, kuna Zingeli. Hakuna hata goli la offside kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kweli unaweza ukategemea hilo jambo? Unaweza ukategemea hilo jambo? Kocha juzi anasema kwamba nimewakosa wachezaji wangu muhimu wawili, timu imefungwa 2-2. Yaani ukikosa wachezaji wawili timu inapoteza. Hiki ni kikosi kipana au ni lundo la wachezaji? Uto kuna lundo la wachezaji, hakuna kikosi kipana. Angalia rotation inayofanywa unyamani huku, ndio utajua kwamba kikosi kipana. Ukimwona Kibu ujue Razak Juma Chasambi yuko nje. Ukimwona katikati Okejepha ujue Mavambo Debora Fernandes yuko nje. Sijui unanielewa? Hii rotation inafanywa tu. Ukimwona Abdulrazak Hamza ujue kuna mwamba yuko nje. Hakuna namna, hakuna mashaka. Yaani tuna enjoy tu. Tumefungwa na mpira tumeubonda. Tumepata hata dakika 45 za kuatia ubaridi wale Waarabu. Hao hata dakika moja Waarabu wameshindwa kuatia ubaridi. Umeelewa? Tumepata goli kule, tumefungwa 2-1. Wewe umefungwa ngapi? Na mifuadi yako sijui Baleke, sijui Dube, sijui Chama, sijui Aziki, sijui Musonda, sijui Zingeli, sijui Duke Abuya, sijui. Yaani taja takataka zako zote, lakini huna goli kwenye mashindano ya kimataifa. We timu au utopolo? Umeelewa? Na kuhakikishia Mazembe hawezi kumwacha huyu kizembe. Lazima ambomoe tena. Mechi tatu huna pointi. Wewe utafuzwa mashindano ya kimataifa kwa mganga gani kwenda robo finali?
Wanasema kama ninyi mliweza, hiki kitu kimewahi kuwatokea. Mechi mbili mkapindua na Vipers. Wanakwenda kupindua na Mazembe wanakwambia.
Kwani sisi tuko nafasi ya ngapi kimataifa?
Sasa hivi mko nafasi ya pili.
Yani achana na msimamo. Renki za vilabu.
Namba 7.
Namba 6, namba 7 mwaka jana huko. Sisi tuko namba 6. Muulize yeye uko namba ngapi? Hata kwenye kumi bora haonekani unataka kumshindana mtu namba 6. Unawezaje kufanya vitu alivyovifanya mtu wakati mimi nafanya hayo kwenye ubora niko namba 7? Wakati mimi nafanya hayo yeye alimaliza na pointi 8 kwenye kundi, mimi nilimaliza na pointi ngapi? Sijui unanielewa? Japokuwa mimi msimu wa mwaka jana nilifungwa mechi 2 mfululizo. Alafu nikaenda nikamkamata Vipers hii mwaka juzi. Nikamkamata Vipers, nikamtandika kwake, nikageuka naye nikaua. Nikawa na 6. Akaja mwendawazimu nikakanda. Maisha yakaendelea. Yeye hana pointi mpaka sasa hivi. Nani mnyonge kwenye kundi lake la kumfanyia hivyo?
Pambania Mazembe sasa.
Sasa Mazembe mnyonge. Mazembe huyo alomdunga 2-2, Mazembe kaonyesha katoka naye bila bila pointi kaipata kwake. Mazembe ametoka Yanga ameshindwa kupata goli hapa kwa Al Hilal. Amekandwa 2-2. Mazembe ameenda nyumbani kwa Al Hilal amepata goli 1. Wewe unamuonaje Mazembe mzembe? Unamuonaje Mazembe unaweza kumfunga? Unawezaje kupata goli kwa Mazembe aliyakuwa umeshindwa kupata kwa Al Hilal?
Hali ya kuwa umeshindwa kupata kwa nani wale USM Alger. Unawezaje kupata goli? Kama Mazembe kachukua pointi moja, wewe umeshindwa hata kupata goli la offside. Sio pointi. Unawezaje kumfunga Mazembe? Kwa forward gani? Nani? Dube. Hivi Dube ana goli ngapi kwenye ligi? Ana goli ngapi kwenye mashindano ya kimataifa? Sijui unanielewa eh? Sasa unampaje nafasi ya kwenda kuscore goli dhidi ya TP Mazembe? Unatumia kigezo gani? Namba zinamkataa. Njoo kwa Musonda. Ana goli ngapi kwenye ligi? Ana goli ngapi kimataifa? Namba zinamkataa. Njoo kwa Mzinze aliokuwa anatakiwa na Wydad Casablanca. Nani alikwambia anatakiwa? Mbona hadithi hizi?
Sio kweli?
Nani? Nani alimtaka? Nani alimtaka? Wewe uliwahi kuona hata uliona hata kidogo kwamba kweli Wydad? Hivi kweli Wydad? Kweli? Kwa nguvu au yule ndo anaitwa Dogo Janja? Asikudanganye mtu ndugu yangu. Mpira mchezo wa wazi na kila kitu kinaonekana. Kitu ambacho wamekifanya msimu huu uto na wanachoendelea kukifanya bado watalia sana. Umeelewa? Bado sana. Na hizi burudani ambazo zimeanza kuonekana Msimbazi, hapa ndio kwanza tumeanza.
Huu ndo mwanzo.
Yaani mapema sana. Yaani bado kabisa, bado. Hili nakuhakikishia, bado kabisa. Na Fadlu anakuambia kabisa 40% ya kikosi chake cha ujenzi. Ujenzi umefikia 40%. Ikifikia 70, 80. Umeelewa? Kwa hiyo hatuna mashaka na tumewaonyesha tuna uwezo wa kucheza mechi za nyumbani na tuna uwezo wa kucheza mechi za ugenini. Tulicheza hapa na Bravo, wasiojua mpira walisema Bravo tunamkosaje? Tunamfungaje kwa kumbahatisha? Mbovu. Huyu Bravo. Watanzania tunaishi kwa kukalili. Umeelewa? Bravo sio mbovu blaza. Bravo ni timu kweli. Bravo anatoka ligi ya Angola. Angola wanagonga kweli mpira, wanapiga mpira. Umeelewa? Si masihala kilicho.